Hujanipata vizuri.
Bro, eh.
Nimesema han.
Hati weze? Hati?
Nimesema hani.
Hani.
Yes.
Ati hani, hu bro umeniambia Ann. Umeniambia Ann bro.
Ah,
Hello people, welcome back to Viewer Tetu. My name is JR Austin the B Entertainment. Na so guys, manze endeleeni kushare, endeleeni kusubscribe and tuna appreciate sana for the support. And guys, talking of entertainment, leo tume travel all the way to Eldoret, eh? Eldoret. Nikamua ni take the chance kufanya one loyalty test. So hapa hivi nimepata na mrembo mmoja amazing. Amenidanganya by the way ni Mjaluo, of which najua si Mjaluo. Hata nyinyi mnajua Wajaluo wakaangi hivi. Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Unaitwa nani?
Beryl.
Beryl.
Yeah.
Beryl hiyo ni jina ya Mjaluo kweli?
Eh. Yeah.
Okay, mi nakaa kama tribe gani?
Mkamba. Eh.
Na mi si Mkamba by the way.
Mm.
Anyway, uko aje?
Niko poa.
Life iko aje huku Eldoret?
Ah, kuna vumbi. Ah.
Umekuwa huku for how long by the way?
Like 4 days.
Ah, 4 days only.
Eh.
Na usha feel hiyo vumbi.
Kabisa.
Ukai huku Eldoret.
Eh.
Na umekuwa ukidate for how long?
For like 6 months.
Imekuwaje so far?
Ko mzuri. Eh.
Hakuna the normal challenges.
Sijaona.
Kusho Beryl.
Yeah.
Okay. So na by the way, boyfriend yako anaitwa nani?
Brian.
Brian.
Eh, Brian.
Wow, Brian eh?
Eh.
Wewe tunaenda Nairobi nimeona. Hii niko sure tu haiwezi enda through. By the way sijaisikia Brian ako honest, honestly.
Huyo ako honest.
Ukweli?
Eh.
Ako wapi eh?
Ako Nairobi.
Okay, ako Nairobi na wewe uko huku.
Eh.
Mbona iko hivyo?
Mi nilikuja tu kuvisit kiasi tu nitarudi.
Oh, unarudi lini by the way?
On 12.
Hatuendi leo.
Hapana. Eh.
Okay, ni sawa. So tutakuwa tunapigia Brian na before tumpigie expectations zako na hii relationship yenu.
Sina expect tu anijue like atani confirm. Eh.
Kwa sure.
Yeah, I'm sure.
Tusikie tu amesema jina Beryl.
Peke yake.
Anakwambia ni jina supu.
Wanasemanga ni amazing.
Ya kweli?
Yeah.
Ah, by the way sijaisikia na mwingine. Mimi naweza kwambia tu ni jina unique.
Okay.
So utakuwa unanisaidia na hiyo namba huyo kijana. Unasema anaitwa Brian, eh? Ni kijana, si ndio?
Eh.
Kijana, kijana.
Eh.
Tuko age mates.
Si ndio?
Okay. Hii iko juu ama?
Eh.
Na kuna Brian wengi. Au hujui namba yako offhead? Okay, sawa. Sawa. Anachukuanga namba new, si ndio?
Eh.
Hebu tupande hivi niache kudungwa dungwa na hii kitu. Panda hivi, kuja hapa hivi. Simama hapa. Umeniambia anachukuanga namba mpya eh?
Hello.
Hello, hello, ni aje bro?
Ah, fiti sana.
Okay, mi naitwa JR.
Ah.
Kuna mrembo fulani hapa hivi.
Ah.
Mrembo mmoja amazing. Kwanza ametoa kofia, ndio nimemuona vizuri sasa.
Ah.
Okay. Okay, ina joke. Warembo wavaangi kofia. So bro, niko na mrembo mmoja hapa hivi. Amenituma some flowers hapa. Na pia amenipatia tu vitu kadhaa bro nikuletee.
Eh, mimi
Yeah, wewe bro. Ameniambia uko Nairobi actually.
au akaambia ulete nani?
Yeah, ameniambia by the way unaitwa Brian. Si ni Brian?
Yes.
Yeah, ameniambia unaitwa Brayo.
Yes. Sijazoea.
Na yeah, akaniambia anakupenda sana. Na anataka, yani ana hope hii relationship itaenda far. Na ameniambia amekuwa naye for a while. Of which hata hajani clarifyia which while. So bro, nilikuwa na uko Nairobi wapi by the way?
Niko Nairobi side za Kahawa, Thika Road.
Yeah. Ah.
Ah.
So bro, hizi vitu nataka nijue venye zitakufikia. But before that alikuwa tu anataka maybe shout out, big up. Niko naye hapa by the way. Ni mrembo, yani ameweza tu, ameweza, mimi sitakudanganya.
Mbona amekuchagua kutumia wewe?
Okay, like unajua mimi ni best yake from kitambo. Yeah, so anataka yeah, by the way ako true na wewe. Anaamini hii kitu inaenda far.
Eh, bro. Unajuaje story ya kuwa true bro? Ama umekuwa ukikula chini ya maji sasa unaanza
Ah, zi. Nimekwambia ni best yangu. Of course kama ningekuwa nafanya vitu kama hizo,
ama wewe ndio bestie?
mi hata si best. Like mi ni best tu. Like ningekuwa nafanya vitu kama hizo, Hata uko sure angenituma in the first place, eh?
Ah, siku hizi mabro ndio wanatuma bro, ndio wanakuna.
Ah, zizi. Nami, hapana, hapana. Hapo unajichocha bro. Na dem moja tu, si ndio?
Ah, dem ni mmoja.
Na
Ili economy iruhusu mademu wengi.
yeah, by the way, economy ni ngumu bro, si ndio? Eh, though nilikuwa na shuku sana. Unajua aliniambia jina yako ni Brayo na Mabrayo bro. Brayo bro.
Ah, wewe acha bana, wewe relax, usichome.
Eh. Anaitwa nani by the way huyo demu wako?
Ah, si mko naye hapo, simuulize jina.
Okay, of course bro. Okay, unaona mi before hata anitume.
Ah,
Of course aliniambia jina yako.
mm,
Akaniambia huyo boys anaitwa Brayo.
mm,
Yeah, so niko sure pia huwezi mind kuniambia jina yake.
ah. Sasa anasikiza hii conversation ama?
Unataka asikize ama asimame mbali kwanza?
Ah, sasa nashangaa mbona ni mtaji.
Lakini wewe ni msame true, wewe ni msame true.
Ah, si anajijua.
So sidhani hata kuna haja ya shini. Yeah, okay. Bro, acha ni kumake it easier for you.
Ah.
Maybe unipatie first clue, yani nipatie tu jina, yani letter yake ya kwanza ya jina yake.
Wademu si wanaitwa mingi bana, so
Yeah, nakupata bro, nakupata bro. Unaona bro, kama mimi, mi demu wangu ni mmoja.
ah, ah,
Mi hata ukaniamsha nilikuwa nimelala, nilikuwa nimezima.
ah, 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 mm,
Na sizimangi. Nasemanga tu jina, yani nasema tu ni huyo na ni huyo.
mm,
Eh, juu unajua venye anaitwa.
eh. Sasa lazima tu nitaje jina yake.
So bro, lazima ukifanya hivyo mimi nakuletea hizi vitu, nitajua venye zitakufikia.
Mm. Ah, sana toka Nairobi pande gani?
Yeah. Okay, mi sijui lakini nitakwambia, utakuwa unaongea naye na few.
Mm,
Atakuwa anakuambia mahali yako actually, atakuwa anakuambia everything.
mm,
Yeah, me for what I need to ni hiyo jina.
mm.
Yeah.
Eh.
So
Bro, hapa ni kama hutaki niendelee na maisha yetu.
bro, nataka kabisa. Si umeniambia tu ni mmoja.
Sitaki kuvunja ndoa bana.
Ah bro, mimi si ndoa nao sivunjangi. Si hiyo siwezi taka.
Si ati na cheat, ni ile tu eh?
Ah.
Unafaa kuelewa brother, wewe ni brother, unafaa kuelewa usifanye mbele ya umati.
Ah, nao nakupata bro, nakupata man.
Mm,
So huyu by the way, hata unajua mrembo anaweza kufanya vitu kama zenye huyu amefanya ni rare, so lazima akuwe ni mrembo anakupenda.
mm, mm,
Yeah, so anaitwa nani?
mm. Ah, mimi mrembo unajua naweza fanya vitu kama hizo.
Eh,
Anaitwa Ann.
Ann, eh?
Mm. Kuna huh?
Umesema Ann? Ann, eh?
Ann,
Aha. Bro, nilikwambia unaweza pita maybe. So huyu Ann mmekuwa naye for relationship for how long?
Tu siku kadhaa.
Eh.
Unajua Nairobi ni ngumu lakini imesonga miezi, kwa karibu kucelebrate anniversary.
Ah. So bro, na nikuulize, unajua demu anaitwa Beryl?
Mm. Beryl?
Eh.
Yeah, namjua.
Bro.
Hmm?
Bro, umechoma man.
Kwani hujanipata vizuri?
Bro, eh.
Nimesema Han.
Hati umesema? Hati?
Nimesema hani.
Hani.
Yes.
Ati hani, hu bro umeniambia Ann. Umeniambia Ann bro.
Bro, ni
Bro, tebu ongea na Beryl. Bro, tebu ongea naye.
huh?
Hello.
Hello.
Mi Beryl.
Sasa.
Poa sana.
Wewe ndio umenitumanisha zawadi.
Nani ni nani?
Huh?
Ann ni nani?
Si nimesema Han. Wewe kijana kajaelewa.
Ajelewa amesema Ann.
Amesema Ann. Ann, hakuna hani.
Han.
Eh,
Nimesema Han, Han, Han.
umesema Ann.
Lakini sasa pia hizo ni vitu gani nafanya pia wewe?
Eh, lakini si ungesema tu jina lao.
Ati
Wewe hata uliongelesha lini mwisho?
Si leo.
Ha?
Leo.
Ukiniambia nini?
Si nikusalimia.
Si nikwambie tuache kuforce issues ni vitu kama hizo.
Really?
Ha?
Hapana, hukuniambia hivyo.
Eti?
Hukuniambia hivyo.
Tuliongea, mi nimekuwa nikikwambia hata mi na date kuna dem moja.
Eh, Huyo Ann.
Anaitwa Ann.
Na mimi?
Bro, umeacha kuwa hani.
Ah, wewe pia wacha kuchoma kwanza siku mna record vitu kama hizo.
Na mimi je?
Ah, wewe unaweza jaribu bahati kwa nje kwingine.
Oi. Hai.
Eh, bro bana. Bro, hii mali safi hivi ushatosha?
Si kutoka bro.
Nasema kutosha.
Ah,
Kutosha.
kutosha aje?
Eh, bro man umemwatu break hadi eh.
Ah, zi bro. Sasa hizo ni vitu gani anafanya, mbona ananianika?
Eh.
Si angenipigia simu aniongeleshe.
Okay bro, unajua sasa at least amejua mali anasimama kwa life yako.
Mm.
Yeah, I think mtakuwa mnaongea after hapa.
Huh?
I think mtakuwa mnaongea hapa by the way, kama unataka like si poa kucheza msee, unanipata? Kama iwezi.
Ah, we bro, sasa unaanza kuadvise Brayo.
Oh, no, sawa. Nilikwambia tu hii jina yenu bro.
Ah, zi.
Yeah.
Ah, mimi niko na demu moja anaitwa Ann bro.
Na sasa bro nikuuliza hata huyo Anu unaona akicheki hii story aone pia umekuwa na Beryl itakuwaje bro?
Ni nini? Mm. Mm. Hata niko naye, hata anafaa kuja leo.
Eh.
Eh, ataona wapi? Anataka aone wapi?
I hope bro utakosa yote. So angalia Beryl.
Ha?
Nini maybe unaweza ambia Brayo?
Hakuna kitu naweza mwambia.
Brayo unaweza yani nini unaweza ambia Beryl sahi?
Ah, bro, naweza mwambia.
Eh.
Bro, wewe umesema uko na demu ama?
Mimi?
Mm.
Yeah, bro unamaanisha?
Ah, nimekuuliza swali, uko na demu?
Ya bro hapa yani nataka tu mwambie kitu ya mwisho yani.
Ah, si wewe ndo nataka nikusaidie, tumsaidie pia.
Eh, okay, yeah, mi na date by the way.
Ah, una dates?
Mi ni msem true man kwa dem mmoja.
Oh, sasa.
Ulikuwa unataka aje?
Ah, hakuna ninja fulani anapita tu hapo unaweza muunganishia.
Kweli.
Bro, hey, bro, hey.
Ha?
Hey, bro, una break with them. Acha bro, thanks man kwa kuongea na mimi.
Ah. Ah.
Yeah, sawa, thanks man.
But mwambie bana. Sawa.
Yeah, Beryl. Beryl hata unasikia hapo hakuna una feel aje?
Vibaya.
Ni mambo na mabrayo. Si nilikwambia tukianza. So umechange mind.
Hapana.
Hatuendi Nairobi. Kwa sure?
Eh.
Mimi si kama Brayo by the way. Niko na tu mmoja lakini najua pia yazi mind nikiongezea.
Hapana. Mi sitaki.
Anyway, pole sana.
Ah, sawa.
Ni vitu zi happen.
Aya.
Ulikuwa na expectations sana, si ndio?
Sana.
Nikikuchukua pale niliona. But pole.
Ni sawa.
Anyway, pole. Nairobi kuna vijana wengi. Najua. Si umeniambia unarudi Nairobi?
Eh.
Si feel vibaya, sawa? So guys, tumekuwa tukiongea na Beryl. Hata mi by then nimeifeel hiyo. For the first time hiyo nimefeel. Anyway guys, thanks for now for the support. Endeleeni ku subscribe.